Tunawathamini, tunaheshimu pia na mchango wenu. Lakini pia wananchi kwa ujumla, kama ambavyo nimeeleza, makundi mbalimbali mengine wamekuja hapa, wasanii kuja angalau kutuimbia nyimbo za maombolezo, kututia imani na kuweza kututuliza. Kazi mzuri hii imefanywa nanyi kwa makundi mbalimbali. Huko nje kuna makundi makubwa sana vijana, hata kwa sauti mtakuwa mnawasikia, boda boda, mama lishe, baba lishe, wafanyi biashara wadogo, wote wamesimama barabarani. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza ili kumwaga kiongozi wetu huyu. Na baada ya shughuli zetu hapa jijini Mwanza, tunatarajia tuanze safari leo ya kutokea mwishoni mwa jiji kule Nyegezi, tuingie wilaya ya Kwimba, tuende hapa Kigongo mpaka Busisi. Pale Busisi ni nyumbani kwa mke wa marehemu. Tumeandaa tukio la dakika 10. Mwili utasimama pale, wazee wa mila na viongozi wa dini watatoa sala zao kwa muda mfupi mfupi, alafu tunaendelea na safari hiyo kupitia Sengerema na Geita, Katoro mpaka Bwanga, alafu tuingie nyumbani Chato leo. Tutafanya hilo ili kuwapa nafasi wananchi wote walioko barabarani wasimame kando kando ya barabara waweze kumwaga mpenzi wao, ili kesho kutwa iwe ni kazi ya mazishi tu itakayotanguliwa na misa itakayoswaliwa kwenye kanisa ambalo marehemu amekuwa akilisali pale nyumbani Chato. Baada ya maelezo haya sasa niruhusu ratiba iendelee, kwa sababu wananchi walioko hapa wana hamu ya kumwaga mpendwa wao, na zoezi hilo kama nilivyosema litaongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na wale wote ambao pia wameorodheshwa. Asante sana kwa kunisikiliza, na wasii tuwe watulivu, tuendelee kusikiliza ratiba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.